Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, hii ni Islaah Islamic TV. Ndugu zangu wapenzi, hasa wapenzi wa mihadhara, kama tulivyoahidi katika mkutano uliopita mwaka jana, mkutano ambao ulifanyika debate kati ya Dr. Sule Seif Sule pamoja na mwinjilisti Francis Ndacha katika viwanja vya PTA pale Sabasaba. Tuliahidi kwamba pia tutakuwa na mihadhara kadiri siku zinavyozidi kwenda, na tukatangaza kwamba tutakuwa na mihadhara kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ahadi yetu tunaitimiza kwamba kuanzia leo hii tunavyoanza kutangaza matangazo haya, ndugu zangu, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tunaihuisha dini ya Uislamu. Na ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa pili, tukiwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa pili tutaanza muhadhara wa kwanza katika mwaka 2024. Muhadhara wa kwanza ambao tutauanza tarehe 25 mwezi wa pili. Muhadhara huu utakuwa kila baada ya Jumapili ya mwisho wa mwezi, tutakuwa tunafanya mihadhara katika ukumbi wa Ngorongoro pale PTA Sabasaba, ukumbi wa Ngorongoro. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba mihadhara tunaihuisha upya kabisa, na mada yetu kuu itakuwa sisi Waislamu, je, tunamtambuaje, tunamwamini vipi Nabii Isa alayhi salatu wasalam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani kwamba kwa mujibu wa aya za Qur'ani na namna tunavyoamini manabii waliotangulia, kuonyesha wazi kwamba Uislamu haukamiliki mpaka tuwe tunawaamini manabii waliotangulia, tuwaamini vitabu, na ndio hii imani ya Uislamu. Kwa hiyo tutakuwa na muhadhara ambao tutawaalika watu wa dini tofauti tofauti pamoja na viongozi wa wainjilisti pamoja na wachungaji ambao tutawaalika katika mkutano wetu kwa ajili ya kuuliza maswali. Mkutano huu utaanza kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tutakuwa ni muda wa kutoa mada pamoja na maswali mbalimbali yatakayotokana na mada ambayo tunaiwasilisha. Mada yetu ya kwanza ambayo inatufungulia ni je, sisi Waislamu tunamwamini vipi Nabii Isa alayhi salatu wasalam? Na hili ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kulingania Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mtume anaambiwa sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhihi sabil, kwamba hii ndiyo njia yangu. Njia gani? Ad'u ila Allah ala basira, kwamba ninalingania na waita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Ana wa man taba'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mujibu wa aya ya Qur'an, napewa amri na anasema ana wa man taba'an, kwamba mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi naifanya kazi hii ya kulingania na wale kunifuata. Kwa hiyo kazi hii ya kulingania ni kazi ya Waislamu wote, lakini si wote tutashika maiki. Kwa hiyo sisi tunaamua kuliwakilisha kundi la Waislamu wa Tanzania katika kuhakikisha tunamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo Jumapili ambayo tutaanza nayo ni Jumapili ambao tutakuwa ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao pia ni katika miezi mitukufu, tukiwa tunakaribia kuingia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tutaanza tarehe 25 mwezi wa pili, ambapo kuanzia hapo utaratibu wetu utakuwa kadi zitakuwepo, lakini kadi ni bure. Kwa hiyo tunawatangazia wazi kwamba tutakuwa na kadi maalum, kwa sababu mihadhara yetu itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu wa kadi. Kwa sababu gani tunaweka kadi? Ili tupate idadi ya viti ambavyo vya watu ambao watahudhuria katika mkutano wetu. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kadi hizi zitagaiwa bure, na tutawatangazia hasa sehemu kituo cha kwanza ambacho kadi zitapatikana kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili. Naomba ukumbuke hapo kwamba kadi zitaanza kupatikana kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili katika kituo cha Islah Islamic Dua Center, ambapo ni hapa mtaa wa Sharifu Shamba, maeneo ya hapa Ilala Bungoni. Kwa hiyo ukija hapa Sharifu Shamba, mtaa wa Sharifu Shamba, Ilala Bungoni, ukiuliza nyumba namba 3 hapa ambapo ndiyo inapatikana kituo cha Islah Dua Center, Utapata kadi yako. Kwa hiyo Waislamu na wasio Waislamu tunawakaribisha. Lakini maeneo mengine ambayo tutawatangazia kadi zitapatikana ni katika misikiti mbalimbali, ili utaratibu tutakuja kuuanza mbele. Kwa hiyo kwa leo tunaanza kwa kuwasilisha kwa utangulizi wa tangazo hili. Kwa hiyo nakuambia we Muislamu na wewe usio kwa Muislamu, tunaomba mhudhurie kwa wingi. Kwa hiyo ukichukua kadi ndio tutapata idadi ya viti, kwa sababu ili uje uweze kukalia kiti lazima upate kadi. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu na sio Waislamu tuhakikishe kwamba tunamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mada yetu ya kwanza itakuwa je, Waislamu tunamwamini vipi Nabii Isa alayhi salatu wasalam? Tunayemkusudia Nabii Isa ndiyo Yesu ambao Wakristo wanamwamini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu, kila mmoja awe mwakilishi wa mwenzie katika kumfikishia ujumbe huu. Ukipata tangazo hili, tunaomba jitahidi kushare katika magrupu mbalimbali ili watu waweze kufanya. Lakini nini faida ya muhadhara huu? Kwanza ni kujiandalia maandalizi ya kuipata pepo, lakini pia katika jambo maalum ambalo tutaanza nalo, tutakuwa na dua maalum baada ya muhadhara. Yaani muhadhara utaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na baada ya hapo tutakuwa na break kidogo kwa ajili ya watu wapate chakula cha mchana. Baada ya hapo tutakuwa na dua kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni. Lengo la dua kwanza ni uzinduzi wa kwanza wa dua. Tutakuwa na dua ambayo inaitwa dua hii ni dua maalum inaitwa Fatihu Jasadi, yani ni ufunguzi wa mwili wako, kwa sababu watu wana maradhi mbalimbali, lakini ili waweze kupata tiba wahudhurie katika dua hiyo ambayo itafanyika baada ya muhadhara tarehe 25 mwezi wa pili. Tunakukaribisha Muislamu, akina baba, akina mama, hakikisheni mnakuja kwa wingi, lakini tutahitaji utaratibu wa kadi bure. Kwa hiyo hatuna kiingilio, lakini lengo la kuweka kadi ili uweze kutupa nafasi ya kujua ni watu wangapi watahitaji kukalia viti. Ndio lengo la kutoa kadi. Kwa hiyo muhadhara wetu utakuwa endelevu. Kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tutakuwa na kazi ya kumlingania Mwenyezi Mungu, kuwalingania watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume wake, na waweze kujua ukweli wa Uislamu. Kwa hiyo tutakuwa na maswali mbalimbali kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo nawaalika pia wachungaji kina Daniel Mwakemwa, kina Damian Ndimbo, wapo wahubiri mbalimbali waliopo hapa katika ardhi yetu ya Tanzania na hata waliokuwa nje, kama wana uwezo wa kufika basi tunawakaribisha. Lakini wapo watu ambao pia walikuwa wanaomba kwamba ikiwezekana mihadhara iwe endelevu. Kwa hiyo mimi nikiwa kama katibu wa shughuli zote hizi za maandalizi ya mhadhara huo ambao utakuwa kila baada ya mwisho wa mwezi, ambao utakuwa na Dr. Sule Sefu Sule ambaye atakuwa ndiyo mhubiri mkuu katika mihadhara hiyo ambayo tumeiandaa. Kwa hiyo tunaanza programu upya mwaka huu, mwaka 2024, kwa kuanza na muhadhara wa tarehe 25 mwezi wa pili. Kwanza tukiwa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo watu watapata dua, watapata faida mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandaa kituo hiki cha Islaah Dua Center pamoja na Islaah Islamic TV. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kwa lengo la kupata muhadhara. Namba ambazo tunahitaji mweze kuwasiliana na sisi. Kwanza kuna namba ya kwanza ya Airtel. Hii namba ya Tigo ambayo ni 0710 800 700. Narudia tena 0710 800 700. Hii ni namba ya Dr. Sule Sefu Sule. Na pia namba ambayo mimi katibu ni 0714 84 94 63. Namba yangu mimi ninayesema katibu wa shughuli hizi za mihadhara ni 0714 849463. Tunawakaribisha watu wote kwa ajili ya kuhakikisha tunamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tunawakaribisha, wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha, akina baba na akina mama. Pia kumbuka kwamba tutakuwa na dua maalum baada ya muhadhara, na haya tutakuwa tunayafanya ni endelevu. Kila baada ya mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho wa mwezi, tutakuwa na mihadhara endelevu. Na hili ni tangazo la awali. Tutakuwa na matangazo mbalimbali yakiwa yanaitangaza siku hii maalum. Na pia jiandae kwa ajili ya dua, andaa familia yako, andaa jirani yako kama ni mgonjwa pia mfikishie uweze kuja naye katika muhadhara, asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo aweze kuingia katika dua. Hili ni jambo endelevu.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.